Ebana, una taarifa kwamba baada ya miaka kadhaa ijayo, nazungumzia kipindi kama baada ya miaka 30 hivi, watoto wote wadogo ambao wamezaliwa kipindi hichi cha Magufuli, ukija ukiuliza swali kama wanaifahamu vizuri mifuko ya Rambo, basi itakuwa ni kipengele mzee wangu na watakuwa wamewachanganya sana. Lakini mimi nataka nikupe hii story kidogo, alafu baada ya miaka kadhaa ijayo wakija kukuuliza swali kwamba mifuko ya Rambo inafananaje na labda ikoje na ilikuwa inafanya kazi gani, basi wewe hadisie hii story ambayo mimi nakupatia. Back in the days na kurudisha mpaka mwaka 1982 ambapo mwigizaji maarufu kutoka nchini Marekani aliachia movie ambayo ilifanya vizuri sana kwa kipindi hicho, na ni movie ambayo ilisumbua sana dunia. Na hapa naizungumzia movie ya First Blood kutoka kwa mtu mzima Sylvester Stallone ambao wengi mnamfahamu kama Rambo.
First Blood.
Sasa leo nataka nikusanue kwamba Sylvester Stallone jina lake sio Rambo, bali Rambo ni movie ambayo aliwahi kuicheza kipindi hicho, na hiyo movie pia ilikuwa ni movie ambayo inajulikana kama First Blood, sema baadaye ikapewa AKA ya jina la Rambo. Kama ulikuwa hujui, chukua hiyo hapo. Historia ilizidi kuandikwa kutoka mwaka 1982 mpaka kufikia miaka 2000. Movie ya First Blood ama Rambo bado ilizidi kusumbua dunia na industry ya movie kama unavyojua kwa kipindi hicho ilivyokuwa ngumu, lakini mtu mzima Sylvester Stallone bado alizidi kushikilia game kwa kipindi hicho. Na kama utakumbuka vizuri, wala washikaji zangu ambao wamezaliwa miaka ya nyuma kidogo, ulikuwa ukienda kwenye vile vibanda umiza ama vibanda vya kuangalizia movie, lazima ilikuwa tu ukutane nayo hii movie ya First Blood ama movie ya Rambo. Ilikuwa ni movie ambayo kila mtu alikuwa anaijua.
Don't move. I don't want you to cut your own throat.
John Rambo, one man who's been
Sasa baada ya movie ya First Blood kuwa kubwa na kushikilia soko kwa muda mrefu zaidi, wafanyabiashara nao hawakubaki nyuma, wakaona sio kesi kama wakiamua kutumia fursa ya kuchukua ile cover ambayo ilikuwa inatumika kwenye ile movie ya First Blood, ambapo ile cover kama unakumbuka vizuri ndio ilikuwa imeandikwa ile jina la AKA, yani jina la Rambo. Kwa hiyo jina la Rambo lilikuwa linatumika kwenye cover ya movie ya First Blood. Sasa wafanyabiashara wakaona sio kesi, wakapita na fursa, wakaanza kutumia ile cover kwenye bidhaa tofauti tofauti. Na kama unakumbuka vizuri pia, moja kati ya bidhaa ambayo ilikuwa ina picha ya ile movie ya First Blood ni bidhaa ya mifuko ya Rambo. Kwa hiyo wafanyabiashara wengi ambao walikuwa wanafanya biashara ya mifuko ya Rambo wakaanza kutumia ile picha ama ile logo ya Rambo kwenye bidhaa za mifuko ya Rambo. Kwa hiyo watoto wengi walikuwa wakitumwa dukani kwenda kununua mifuko ya plastiki, basi wao walikuwa hawaiti mifuko ya plastiki, wao walikuwa wanaita mifuko ya Rambo, na sababu kubwa ilikuwa ni kwa sababu ina picha ya Rambo. Na wafanyabiashara wengi walipenda kutumia picha ya Rambo kwa sababu za kibiashara zaidi, na ilikuwa inauza sana mifuko ya plastiki kama tu itakuwa na ile picha ya Rambo. Wafanyabiashara hapa watakuwa wananielewa sana. Kwa hiyo mchezo kwa sio mchezo, mtoto akitumwa dukani kwenda kununua mfuko wa plastiki, basi yeye anasema mfuko wa Rambo. Sasa ikaja kwa jamii nzima, mtu yoyote ambaye alikuwa akienda dukani kwa Mangi ama supermarket kwenda kununua mfuko wa plastiki, basi yeye alikuwa anasema naomba mfuko wa Rambo, na sababu pekee ilikuwa ni kwa sababu mifuko ya plastiki ilikuwa ina picha ya Rambo. So that was the story behind ya kwa nini mifuko ya plastiki iliamua kupewa jina la mifuko ya Rambo. And in case you didn't know ni kwamba ilipofika Juni mwaka 2019, serikali ya awamu ya 5 chini ya Rais John Pombe Magufuli ilikataza rasmi matumizi ya mifuko ya plastiki aka mifuko ya Rambo kwa sababu ilikuwa inahatarisha maisha ya kizazi hiki na kizazi kijacho.
Kuanzia tarehe 1 mwezi Juni mwaka huu 2019 itakuwa ni marufuku kutengeneza, kuingiza, kuuza na kutumia mifuko ya plastiki kwa ajili ya kubebea bidhaa za aina yeyote.
So that is for today kupitia WNews. I hope umepata mafakti kibao kuhusiana na movie, and allow me to introduce myself. Mimi ni Abu Sami, holla me on Instagram at Abu Sami. Yo yo.